Praise God everyone, my name is PST Mungai. Leo nimekuja kufunza about ubikira, faida yake. Ukiwa bikira ama kijana ama msichana, unastahili kuelewa one thing. The time utafanya tendo la ndoa na uwe umeolewa, huo mtu unafanya tendo la ndoa na yeye na amekuoa, huwa mnakuwa mwili moja. Kwa hivyo kaa hujaenda na mtu mwingine, faida hili utapata kwa kujiweka bikira, unakuta upendo wako unakaa kwa huo mtu na unaupenda kwa moyo wako wote. Another thing, unakutaka ndoa yako haina vita mingi za kiroho juu hakuna maroho imekufuata ama imekushika ama inakuattack because ulilala na mtu mmoja ambayo ni mwili mmoja na spirit moja ndio iliingia kwako. Kwa hivyo uzuri wa kujiweka ukiwa bikira, vita za kiroho huwa huna mingi, alafu ndoa yako inakuwa na furaha because mara mingi hata ukiomba Mungu huwa maombi yako yanajibiwa haraka juu tempo la Mungu uliweka likiwa takatifu. We ambayo ni bikira, usidanganywe na mtu useme ati utaharibiwa, sijui fanya hivi fanya hivi, ati utasikia uchungu the time of getting married. Usidanganywa. Kaa vizuri na utakuta faida katika ubikira wako. Ukijiweka bikira utafata faida zile nimesema pale mbele, na utakuta ndoa yako ikiwa salama, hata inaga aibu. Hata ukienda kliniki ukutane na watu uko na ile furaha ya kuolewa kwako, lakini kama ulienda na watu wengi unakuwa na aibu, unakuta mwingine alikutumia, alikuacha madharau, mpaka wakati mwingine unakasirika bila sababu, unakasirikia partner yako na unakuta ndoa yako inavunjika. Kwa hivyo umejiweka bikira, continue doing that. God bless you. Thank you.